Aya, Masai, tumerudi.
Ndio. Kama kawaida.
Naona watu wengine ndo wamefungua luninga na wengine ndo wamekaa, wanasema sema Masai.
Mmoja amekaa makini. Ndio.
Mada ya kwanza.
Naona anatazama. Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: nini mafanikio ya mamlaka ya ustawishaji wa mji mkuu wa Dodoma?
Mnamo mwaka 1973 Watanzania wote walishiriki katika kupiga kura ya maoni ili kuhamisha nini Masai?
Ndio, kuhamisha mji mkuu ikuwe kuja
Kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Na Watanzania walipendekeza kwamba mji mkuu uwe hapa Dodoma. Lakini kwa sababu wanasema kwa sababu Dodoma ipo katikati ya mji wa Tanzania. Lakini uamuzi huu ulileta changamoto kidogo.
katikati ya nchi.
Uamuzi huu ulileta changamoto kidogo, hususan kama kwa mfano kuleta ofisi za kiserikali hapa Dodoma na pia shughuli nyingine za kiserikali kwa wananchi, lakini pia miundombinu, ujenzi wa miundombinu, si ndio? Ndio maana wakaanzisha nini Masai?
Yeah.
Wakaanzisha mamlaka ya maendeleo ya mji mkuu wa Dodoma, si ndio jamani?
Yeah. Ustawishaji.
Ehe. Ndio maana na sisi leo tukaja na swali. Ni swali gani tumekuja nalo?
Swali yetu ambayo tumekuja nayo kwa siku ya leo inasema hivi: nini mafanikio ya mamlaka ya ustawishaji wa mji mkuu wa Dodoma?
Ehe, mafanikio gani? Ukisema mafanikio ya mamlaka ya maendeleo ya mji mkuu wa Dodoma ni yapi? Unaweza ukaniambia nini?
Mpangilio wa mji unakuja kutokana na mji unavyopangiliwa makazi, sehemu za biashara, viwanda, pamoja na barabara za mitaa na barabara kubwa. Ila kwa hapa Dodoma tangia imeanzishwa hii CDA, yaani mji bado haujapangiliwa vile inavyotakiwa.
Yeah.
Kwa nini nasema mji haujapangiliwa? Kwa sababu bado watu wameendelea kujenga holela, watu wanajenga katika maeneo yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya shughuli fulani, watu wanaenda wanaweka makazi. Sasa inafikia hatua tangia mtu anamwaga mchanga, anaweka msingi, mpaka anasimamisha nyumba, anapaua, anahamia. Kuna serikali za mitaa, kuna watendaji, kuna wenyekiti, wako wapi mpaka mtu anahamia tangia kaanza kujenga?
Kwa mfano kama maeneo ya hapa kwetu Ipagala yamepimwa baada ya miaka mitatu minne.
Mitatu minne, tunaenda minne na huo.
Huu tunaenda mwaka wa 4, hamna mtu aliyopewa haki yake. Mtu unatafuta hela unakaa nayo unakula mpaka inaisha.
Unasema hamna mtu aliyepewa haki yake kweli jamani?
Hakuna, hakuna mpaka hivi tunavyoongea, hakuna.
Hakuna kabisa.
Yaani tumejitahidi, yaani kama waziri unatusikia na unatuona, Wanaipagala C Center ni tuna tabu, tunaomba waziri utusikilize, yaani utuonee huruma, tuna shida. Yaani viwanja ni shida, ni shida. Eneo limeshapimwa, issue tu ni kwamba watu waliozidi wale hawana eneo la kupeleka. Jamani waziri, kama unatuona, Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie.
Sawa mama, lakini kawaida yetu sisi Minibuzz tunakuwaga na zamandani. Katika kila hadithi kuna picha mbili, si ndio?
Ndio.
Sasa katika mada yetu ya leo kuna picha nyingine. Kwa hiyo lazima tukaende kwenye zamandani tukapate maelezo ya zamandani, sawa? Kwa hiyo tusikilize kwa makini.
CDA ni taasisi ya umma ambayo ilianzishwa mwaka 1973 kufuatia tamko la serikali la kuamua makao makuu ya nchi kuwa Dodoma badala ya Dar es Salaam. CDA ilipewa majukumu mbalimbali ya kuweza kufanya, lakini jukumu kubwa hasa ni kusimamia mpango mzima wa serikali wa kuhamia kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Na katika kufanya hivyo ilipewa jukumu la kuweza kusimamia mipango ya uendeshaji wa mji. Sehemu kubwa ambayo wananchi rahisi kuelewa ni mpango mzima wa matumizi ya ardhi. Hasa kwa matumizi ya ardhi yapo matumizi ya aina mbalimbali. Kuna ardhi kwa ajili ya makazi, kuna ardhi kwa ajili ya viwanda, kuna ardhi kwa ajili ya shughuli za kitaasisi, huduma za jamii na mambo mengine kama hayo. Katika kutekeleza majukumu yake, CDA imefanya mambo mbalimbali kwa kipindi hicho tokea mwaka 1973. Cha kwanza kubwa ambacho kufanya ni kupitisha mpango kabambe wa mwaka 1978. Ule ndio uliweza kutoa kuainisha matumizi yote ya ardhi kwa mji wa Dodoma. Na katika mpango huu kulikuwa kuna awamu kubwa mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa miundombinu ambapo ulianza kwenye miaka ya 1978 na mpaka kwenye miaka ya 90. Nazungumzia ujenzi wa miundombinu ya barabara. Tunashuhudia katika kipindi hicho barabara za maeneo ya Area C, barabara za maeneo ya Area D, maeneo ya Nkuhungu ziliweza kujengwa kiwango cha lami. Tujenga kituo cha afya, kituo cha afya cha Makole, nafikiri wananchi wengi hawajui kwamba kilijengwa na CDA. Lakini kituo cha zimamoto kilijengwa na CDA, soko la majengo lilijengwa na CDA. Kwa hiyo utaona huduma nyingi za kimsingi ziliweza kuwekwa katika ile awamu ya kwanza. Mpango uliopo katika siku za usoni, kwanza tumelenga Kwenye kuhudumia sana wananchi. Lengo kubwa ni kuondoa zile kero za wananchi. Zipo kero za msingi za kuhusu migogoro ya ardhi. Hiyo ndio issue ya kwanza ambayo tutaiaddress kwetu. Lakini ya pili ni kuweka mifumo ambayo itasaidia kwa namna moja au nyingine mji wa Dodoma uweze kukua kwa kasi bila kupata sapoti kubwa kutoka serikali kuu.
Baada ya kupata maelezo hayo, kuna kitu chochote ambacho kuchangia kutokana na Zamandani?
Ndio.
Naomba wengine ongea tu.
Mji wetu wa Dodoma kwa kweli, kwa kusema kukua, umekuwa kuanzia 93, 94 kuendea juu. Kwa hiyo huku yalikuwa maeneo haya pori, hamna mtu ambaye anakaa. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya tu mtu kuja kujilimia hapa anakaa na mji wake. Kwa hiyo hili zoezi la ardhi imekuja kupanda thamani hivi karibuni tunavyoona.
Kwa hiyo nyinyi mnasema kwamba unapoenda sehemu unaichukua ardhi na unaijimilikisha ni sawa?
Hapana,
Hatuseme kimya wengine. Dada niambie ni sawa?
Hatusemei hivyo.
Sio sawa.
Sio sawa.
Niambie.
Kwa mfano kama kule Nzuguni. Nzuguni ndio maana nasema kule kuna hati miliki ya kijiji. Ni kwamba kuna watu sehemu walifukuzwa wakabidi wahamie kule. Wakakuta kule ni poli, watu wakafyeka, wakaamua kwamba sijui wasifanyaje wasiingilie. Wakapewa, wakamilikishwa wale wanakijiji. Na ndio maana wakapewa hati Lakini hayo yote yanatokana kwa sababu gani?
miliki na Rais
Kwa sababu CDA. Kwa sababu unakuta sehemu mtu labda kajenga, unaondolewa maskini anawekwa yule ambaye mwenye pesa. Asababu anawekwa
uhakika huo jamani.
Sana sana, sio kidogo, ndio utatuwao.
Sijaelewa kivipi anaondolewa maskini? Yaani maskini anakuja toa, alafu anaweka mtajiri au ni
Yaani
mfano sehemu imeshakuwa nzuri.
Dada yangu.
Mfano sehemu inakuwa tayari mtu kashaitengeneza imekuwa nzuri, yani ina maana mji tayari unaanza kueleweka. Unaona? Basi mtu anaona huyu akae hapa haiwezekani. Analetwa mwenye hela, yule anatolewa pale, atatafutiwa tu sababu.
Sasa utashangaa wewe unakaa pale, mwenye hela anakuja kumwaga mchanga kwako, anakuambia hiki kiwanja changu nilipewa kuanzia 90 na sina ngapi, wewe uhame, kwa kuwa huna hela unaonelewa, utaenda wapi? Basi hata kiwanja cha kuonyesha sehemu ya kwenda hamna.
Lakini unajua nimewasikilizeni mnasema kwanza kuna mama pale kasema mnafukuzwa na ika tajiri. Huyo tajiri anakuwepo na haki zote miliki za ile sehemu ama anakuwa nazo.
Anakuwa
nyinyi mnakuwepo hamna.
Unajua ikoje dada? CDA wana kitu cha ajabu sana. Ndio maana tunasema mpaka sasa hivi wananchi, kwanza CDA tuitaki. Cha kwanza hicho kama wananchi. CDA tuitaki. Kwa sababu moja. Hatuitaki. Yaani hatuitaki kwa sababu moja. Haina umuhimu kwetu wananchi kama wananchi.
Viwanja vipimwe
kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu moja. Wanachokifanya kwa mfano kama zamani walikuwa wanapima maeneo, wakishapima maeneo, baadhi ya maeneo wanayaacha. Wakishaacha wanasema hizi ni sehemu za kujenga vitu muhimu kama hospitali sijui na kadhalika. Lakini miaka inavyozidi kwenda, eneo lile linapimwa, wanawekwa watu wenye pesa zao. Kama hapa sisi center hii eneo walituambia la wazi zamani, lakini maeneo haya yalikuwa mashamba yetu sisi. Kwa kila mtu kaamua kujenga kwenye shamba lake. Baada ya kuona sasa kuna mgogoro wa ardhi umezidi sana, wakaja kutupimia. Wamekuja kutupimia mpaka sasa hivi viwanja hawajatugaia, lakini beacon wametuwekea.
Hivi tunavyosema huu ni mwaka wa tatu. Kila siku wanne tunaelezwa hili lile lile, yani kudanganyana tu, siku zinazidi kwenda.
Kwa hiyo hamna hata mmoja wenu kati yenu hapa ana hati miliki?
Hakuna.
Wewe mbo kavu kavu.
Hakuna.
Unajua
tunasubiri wale watu, tunasubiri wale watu.
Kwa nini mmengojea miaka 4 ndio mnafuatilia?
Yaani naona hawa viongozi kama wenyekiti nani, utakuta mwenyekiti mmoja na viwanja 9, 10, eneo kubwa, mtu huyu mmoja.
Mwenyekiti wa mabalozi. Kwa mabalozi hahusiki sana kwa sababu mabalozi na wenyewe ni waathirika kama sisi. Mmoja wapo balozi huyu hapa, huyu ni balozi. Huyu hapa ni balozi wa mtaa huo.
Balozi nao mwathirika.
Umeona? Mabalozi ni mmoja mwathirika.
Sina kiwanja.
Sasa balozi una kiwanja.
Una mtazamo gani kule nyuma?
CDA wanapima viwanja kwa muda mrefu, wanapanga mipangilio mizuri, wanaweza wakakutoa wewe kwa sababu wewe kiwanja chako umepewa na nyumba yako ilikuwa umepimiwa. Baada ya kufanya mamlaka kufuatilia ukazungushwa zaidi, alafu akaja mwingine ukaambiwa hii sehemu kapewa mtu fulani, wewe ondoka.
Lakini inasemekana kwamba nyinyi watu wa Dodoma, kutokana na mkurugenzi amehojiwa kutokana na vyombo Mbalimbali vya habari wanasema tatizo lenu kubwa wananchi wa Dodoma, ndugu zangu, ni nini?
Ndio.
Hamfuati utaratibu na sheria. Sasa mimi swali langu, kweli mnapenda maendeleo ya hapa Dodoma?
Ah, sio kweli.
Sio kweli, sio kweli.
Sio tufuate utaratibu.
Ngoja, sio kweli.
Sio hatufuati utaratibu.
Sasa yani, kwa hiyo yeye ni muongo ama nyinyi?
Yeye ni muongo, atakuwa muongo.
Yeye ni muongo.
Sababu moja, ngoja nikwambie.
100%.
Niambie.
Sababu ni hivi. CDA kwanza wao nimesema wanajimilikisha wenyewe kwa sababu wanapima viwanja maeneo mengi. Na hata hivyo jifikirie kwamba katika maeneo yote ya Ipagala, wakazi wengi wa Ipagala, hakuna kituo cha polisi, hakuna sehemu ya hospitali, hakuna sehemu, na sehemu zote walipima.
Wameuza.
Ipagala walipima uwanja wa manispaa mwaka 93, 93, uwanja wa serikali wa michezo, kituo cha afya, ofisi ya polisi, ofisi ya serikali, na viwanja hivyo vyote vimeuzwa.
Hii mamlaka ya CDA inasemekana iliundwa kwa sababu kwa ajili ya kuweza kuhamisha ofisi za serikali kuzipeleka kwenye mji mkuu. Na mji mkuu ni Dodoma. Lakini bado inaonekana kama nani ofisi za serikali kusuasua nani kuhamishwa wapi?
Kuhamia hapa.
Kuhamia hapa Dodoma. Sasa mnaona inakuwa serikali haijaridhishwa na utendaji kazi wa hii CDA, mamlaka hii CDA ama nini?
Unajua moja,
Asante sana Masai, unajua rais wa kwanza alisema Dodoma ofisi zote, wizara zote zihamishiwe hapa, akapita.
Ndio.
Akaja awamu ya pili, akapita, awamu ya tatu. Labda tumsubiri Mheshimiwa Magufuli, labda ataweza kutuletea hizo wizara zote hapa. Akishaleta hizo wizara na mji tutakapojengeka.
Na ukiangalia yani, ukiangalia sana viwanda vyote vimejaa Dar es Salaam. Serikali kama mwaka juzi, kama nakumbuka tu kama mwaka juzi walijengea wabunge nyumba zao ambapo ziko kule Kisasa, lakini hakuna hata kiongozi hata huyu mmoja anayeishi pale.
Hizo nyumba 300 zimejengwa, lakini kwa kiwango cha hali ya chini sana. Hakuna kiongozi hata mmoja anayeongelea hizo nyumba 300. Nenda leo kaangalia zina unyufa ambazo yani hamna mtu anayekaa, wanabaki kukaa popo, hela zimeshatumika za wananchi na nini, lakini hakuna mtu anayekaa.
Lakini Niulize, je, huu mji wa Dodoma utafikia maendeleo?
na miundo mibovu. Maendeleo hautafikia.
Hususan katika ushirikiano wenu nyinyi na CDA.
Ushirikiano upo. Kwa mfano sisi hapa tuliopimiwa si center, ushirikiano ulikuwa kivipi? Sisi tulikuwa tunaendesha vikao na wananchi walikubali kupimiwa yani mambo yote yalikuwa yamekamilika.
na miutasari yote,
Walipelea watu hao 105 walitakiwa watafutiwe maeneo fulani ya wazi wapimiwe viwanja, lakini wao ndio wanachelewesha muda ule wa kupima wale viwanja. Kila unapoenda wanakuambia njoo mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao, lakini viwanja havipimwi. Kwa hiyo maeneo ya watu wananchi walishakubali kwamba hata kama wakigawa leo, kuna baadhi wananchi tutatoka, watu watajenga, lakini wao wameshikilia, hawataki kuachia vile viwanja vingine ambavyo tayari vimeshapimwa.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, Mheshimiwa Rais anatakiwa afanye kitu kimoja. Pale CDA kuna majipu na kuna vipele
aje atumbue.
Tena ni kubwa.
Kwa hiyo tunachokiomba kwamba CDA ipunguziwe majukumu ya upimaji wa viwanja, upimaji wa viwanja urudi manispaa, CDA wabaki upangaji wa barabara, upangaji wa mitaa, upandaji wa miti. Ikishabakiwa hivyo nafikiri mji utakuwa.
Yaani CDA wanajitajirisha wenyewe. Mtu ana viwanja 100, wengine tu walikuwa walala hoi, sasa hivi wana gari za milioni 200.
Fanya kazi.
Hao ndio CDA.
Wafanyakazi hao
Tunawaona.
Unajua nyingi tu,
wafanyakazi wa CDA tunaishi nao humu mtaani tunawaona.
Kumbe hii kitu ningesilimuliwa nisingejua.
Nisingeamini.
Kwanza sikuwa anaweza kujua kama balozi anaweza akawa anakaa guest. Leo ndio mara ya kwanza nione.
Umempandisha chati. Umempandisha chati.
Balozi. Yeye anakaa guest sasa anasema hana pahala ya kukaa. Unaona kazi hizo?
Kiwanja kasulumiwa.
Anasema kiwanja
na bendera ya chama kabisa.
Na bendera ya chama.
Na bendera ya chama.
Wamesema wenyewe hawana tatizo la ushirikiano na CDA.
Ndio.
Si ndio? Wamesema hawana tatizo lakini wanataka haki yao. Na mimi na matumaini kwamba wamewasikia, ujumbe wenu umefika. Labda mtu awe kiziwi, lakini mtu yote mwenye masikio anasikia.
Tupo tayari kwa lolote tu
yaliyotamkwa na wajumbe wa siku ya leo.
Na hata balozi vile ambaye anasema hamna sasa kutembea hii kutembea na bendera kama linesman ya mpira, bendera ya chama, hapana. Atapata nani kiwanja yake itapimwa vizuri tu.
Ni kweli. Masai, waambie wale kule na wanataka kutoa hoja.
Kwa wale ambao naona mko mbali mnachekelea kwa mbali, toeni hoja yenu hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, na kama mnataka kujua kesho tutakuwa wapi hapa Dodoma, mtaona tu hapo tunaweka ramani yetu. Ndio.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi basi nimesahau kusema nini?
Ineka hiyo hiyo nekumbuka. Tunafikia pale African Dream. Pale ni pahala ambaye kuna maua mzuri, kuna garden mzuri, kuna upepo mzuri. Ndani kwenye nyumba ndani ukiingia pale kuna kiyoyozi mpaka nabandiwa barafu kwenye kwapa. Ndio.
Anakupenda. Basi sasa hivi tupate break, lakini usiondoke, kaa hapo hapo kwani mada ya pili iko inagonga.
Inakuja moto moto.